Guys, karibuni tena kwenye episode nyingine ya kipindi chetu pendwa cha ngozi. Hichi kipindi kinakusaidia wewe kufahamu jinsi ya kuitunza ngozi yako mwenyewe nyumbani. Na leo sitaongea sana, tutaenda kufanya skincare routine. Na hii skincare routine haitohusisha products zozote zile, kama ninavyowaambia kila siku kwamba kwenye hizi episodes nitakuwa ninaonyesha tu vitu ambavyo unaweza kufanya mwenyewe nyumbani bila msaada wa products. So leo ninaenda kuonyesha simple skin care routine ambayo unaweza kutumia wewe nyumbani kila wiki na ikasaidia ngozi yako kukaa vizuri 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 sana. So watu wengi mmekuwa mkiniambia, Dijah, mbona wewe kila siku unatuonesha tu, I mean unatuelezea tu jinsi ya kufanya kitu fulani, kufanya kitu fulani, and then you don't show us jinsi ambavyo unafanya. Kwa hiyo leo nikaamua niwaoneshe skincare routine ambayo inaweza ikakusaidia na kwa kutumia tu products ambazo unaweza kuzipata nyumbani, sio products, vitu ambavyo unaweza kuvipata nyumbani. Kama tulivyosema, kipindi chetu tutakuwa hatuhusishi products zozote, okay? Hatutahusisha mafuta, sijui maserum, sijui manini, no. Tutahusisha tu vitu ambavyo unaweza kufanya mwenyewe nyumbani, kama title inavyosema, do it yourself. So kama maeneo ambayo unakaa ni yana joto, haina shida ya kufanya steaming ya uso mara kwa mara, lakini kama huku hivi nilipo sasa hivi kuna baridi kiasi fulani, kwa hiyo hapa hivi ninafanya steaming. Unachukua maji ya moto kama mnavyoona kuna mvuke kidogo, unachukua maji ya moto alafu unayaweka karibu karibu na uso wako, yani ule mvuke ubaki uende kwenye uso wako ili ufungue vitundu vyako vya ngozi na uanze kuosha uso wako, okay? Kwa hiyo hapa hivi ndio kitu ambacho nakifanya, nafanya steaming ya uso. Kama una mashine ya steaming unaweza kutumia pia. Kuna mashine ambazo zinafanya hii, ila mimi sina. Kwa hiyo tunatumia the normal way. Unatumia maji ya moto kwenye bakuli kubwa kama hivi, alafu unaweka uso wako. Kwa hiyo let's get started. Kwa hiyo wapenzi, baada ya kufanya steaming yako ya usoni, and then unaenda unahakikisha mikono yako kwanza ni misafi. Hicho ni kitu cha kwanza. Uoshe mikono. Mimi hapa tayari mikono yangu nimeiosha. Kwa hiyo uoshe mikono kabla hujashika uso. Hicho ni kitu muhimu sana kwa sababu mikono pia wanakuwa na bakteria ambazo hazitakiwi kuwepo kwenye uso wako. Kwa hiyo hapa hivi tunaenda sasa ku tone uso au kuosha uso. Kitu ambacho utahitaji ni matango au cucumber kwa watu ambao hawajui matango kwa Kiswahili. Kwa hiyo matango au cucumber unayakata vipande kama hivi hapa. Mimi nimekata vipande vyangu hivi hapa vinne vya matango ndo ambayo tutatumia kuosha uso wetu. Kwa hiyo tutatumia matango hayo manne alafu tutachanganya na maziwa, okay? Kwa hiyo hii hapa tunatumia kama cleansing agent. Kama tulivyosema tutahusisha products. Kwa hiyo badala ya kutumia sabuni unatumia cleansing agents ambazo ni toner pamoja na maziwa. Kwa hiyo hapa hivi nina maziwa yangu haya hapa fresh na ninachanganya kwenye matango kama hivyo, kiasi kidogo tu, sio sana. Unachanganya kwenye matango kama hivi, alafu unayasoak. Kusoak inamaanisha unayatotesha matango yako kwenye maziwa kama hivi, alafu tunakwenda kupaka usoni. Kwa hiyo hapa tunachofanya ni kutoa ule uchafu ambao upo kwenye uso kwa kutumia hii hapa. Kwa hiyo wapenzi, baada ya kusafisha uso wako usiwache ukauke sana, ufute tu. Kwa hiyo hapa nitatumia tissue. Hizi ni tissue, nitatumia kufuta zile sehemu zote ambazo nimepaka, sehemu zote ambazo nimepaka cleanser yangu. Kwa hiyo hapa ninasafisha uso wangu, na hapo utakuwa umeshatoa bakteria ambao wako juu ya uso kwa kiasi fulani, okay, ili uweze kuendelea na facial yako. So wapenzi, baada ya cleansing, yani baada ya kusafisha, tunakwenda kufanya scrub, ambayo scrub kila siku nawaambia ni kitendo cha kuondoa zile seli ambayo ni mbaya kwenye ngozi yako. Yaani zile seli ambazo tayari zimekufa tunazitoa, na uchafu chafu wote ambao uko juu ya ngozi tunautoa. Kwa hiyo hapa tutaenda kutengeneza scrub yetu ambayo inasaidia kutoa hizo cell.
Na scrub ambayo nitaenda kutengeneza siku ya leo wapenzi ni scrub kwa kutumia kijiko kimoja cha sukari hichi hapa. Changanya kijiko kimoja cha sukari na kijiko kimoja cha maji ya mchele. Kwa hiyo hapa mchele wangu ninakuwa nimeuloweka yani kwa muda kama lisali moja hivi au lisali moja na nusu, unakuwa umeloweka mchele wako kama hivi. Hapa mchele wangu nimeuloweka. Huu ni mchele huu. Nimeloweka. Baada ya kuloweka unakuja unakoroga ili yale maji uyapate yakiwa na content ya mchele nyingi. Au kama unaweza kutumia unga wa mchele uuloweke. Usitumie unga wa mchele ukiwa tayari nani, uloweke kwenye maji alafu utumie yale maji, okay? Kwa hiyo hapa hivi ninatumia nani maji yangu ya mchele kama hivi, nitachanganya kwenye sukari yangu. Kwa hiyo nimeweka maji ya mchele na nimeweka sukari kijiko kimoja, nitachanganya na maji ya mchele kidogo ili niweze kutengeneza scrub yangu. Ninachanganya. Na hapa tunatumia sukari kwa sababu sukari jinsi inavyoendelea kukaa ndani ya maji inakuwa inayeyuka. Kwa hiyo inakuwa haibaki pale juu ya ngozi. Usitumie kitu ambacho hakiyeyuki kama coffee scrub zile za kutengeneza mwenyewe sio nzuri sana kwa sababu zile granules au yale mabonge mabonge yakibaki juu ya ngozi yana rupture ngozi. Yaani kurupture ngozi ni ile kufanya ngozi ichanike. Kwa hiyo ni bora utumie kitu ambacho kikikaa kwenye maji kinaweza kuyeyuka kutengeneza scrub yako, okay? Kwa hiyo hapa hivi nitaanza kupaka scrub yangu. Na unavyo scrub wapenzi, hakikisha unaenda taratibu, usiscrub kwa nguvu sana kwa sababu hiyo itafanya ngozi yako iwe inachanika. Kwa hiyo hakikisha unaenda taratibu, una scrub tu taratibu, haina shida. Sio lazima uscrub kwa nguvu kwa nguvu, hapana. Wewe scrub tu kawaida taratibu kama hivi ninavyofanya, okay? Kwa hapo nimemaliza kuscrub uso wangu, au usisubiri mpaka scrub yako ikauke, hapana, haina haja. Kwa hiyo hapa hivi nimemaliza kuscrub, unaenda unaosha, okay? Kwa hiyo osha tu na maji ya kawaida, alafu uendelee na mask yako. So wapenzi, kama mnavyoona nimetoka kuosha uso wangu, na baada ya kuosha uso wako kama kila siku ninavyowaambia, ukaosha uso wako na nini? Na tissue, okay? Kwa hiyo hapa hivi ninakausha uso wangu na tissue kama ninavyowaambia kila siku, msijizoeshe kukausha uso kwa kutumia taulo, kwa sababu taulo huwa lina store bacteria, kwa sababu linakaa na unyevunyevu muda mwingi. Kwa hiyo bacteria ni vigumu sana kutoka wote. Kwa hiyo ni bora uwe unakausha tu na tissue ambayo ni kavu, au kama una paper towel, ila tissue ni rahisi zaidi kupatikana. Kwa hiyo unaweza kutumia tu tissue kama mimi ninavyotumia kila siku. So baada ya hapa wapenzi, tutaenda kufanya mask yetu ambayo ndio step ya mwisho kabisa ya routine yako au routine au skincare routine yetu ya leo. Kwa hiyo mask yetu ambayo tutaenda kutengeneza leo tutahitaji vitu vitatu, na kitu cha kwanza kabisa ni unga wa mchele ambao kila siku naupigia kelele. Unga wa mchele ni mzuri sana kwa sababu ingredients zake za huku zina protein, na protein inasaidia kujenga collagen, na collagen inasaidia sana kwenye kutengeneza cell mpya kwenye ngozi kila siku. Kwa hiyo unapoendelea kujenga collagen nzuri kwenye ngozi yako, inasaidia ngozi yako kuwa na barrier, na hiyo barrier inasaidia bakteria wasiweze kushambulia ngozi yako, na hivyo inakusaidia sana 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 kuijenga ngozi yako kuwa nzuri. Kwa hiyo hapa hivi ninaenda kuweka unga wangu wa mchele, natumia hichi chiki mixing bowl changu. Nitaweka hapa eti unga. Nitaweka maji yangu ya mchele hapa kiasi kidogo kama hivyo, usiweke mengi sana. Alafu kitu cha pili ambacho tutahitaji ni yai. Kwa hiyo hapa hivi nitatumia yai langu hili hapa. Nitalipasua yai langu, lakini nitakachotumia hapa kwenye hili yai ni ile egg white, okay? Kwa hiyo tutapasua yai, lakini tutatumia tu ile egg white, hatutatumia kiini. So wapenzi, tayari tumetengeneza vitu vyetu vitatu kwa ajili ya maski yetu. Cha kwanza ni hii hapa unga, I mean maji ya mchele ambayo tayari tumeshayaweka humu. Alafu cha pili ni ile egg white, yani unatenganisha kwenye yai kuna kiini na egg white. Kwa hiyo ile egg white au ule uteute mweupe wa yai ndio huu hapa, tumetenganisha na kiini. Alafu cha tatu tutakachohitaji ni maziwa, yale maziwa ambayo tulitumia mara ya kwanza. Kwa hiyo hapa nitakachokifanya hapa hivi niliweka Maji ya mchele kidogo nitachanganya na maziwa kijiko kimoja. Kwa hiyo hapa hivi ninaongeza maziwa kijiko kimoja kwenye yale maji ya mchele. Maziwa ni mazuri sana kwa sababu na yenyewe ni protein na maji ya mchele pia ni protein. Kwa hiyo ukichanganya pamoja inatengeneza barrier nzuri sana kwa ajili ya ngozi yako. Baada ya kuchanganya hivyo, tutapaka usoni kwanza. Kwa hiyo tutaanza kwanza kupaka kwa kutumia brush. Tumia brush ndio rahisi zaidi. Nitaanza kupaka hii usoni kabla sijaendelea na kupaka hivyo vitu. So baada ya kupaka hapa maziwa pamoja na hiyo unga wa mchele, tutaenda kuchukua tishu zetu. Mimi tishu zangu tayari nimeziandaa. Unaandaa tu tishu vipande kama hivi. Hivi hapa ni vipande vya tishu nimevikata. Unaweza kutumia vipande, unaweza kutumia nzima, ila mimi napenda sana kutumia vipande. Hii inakuwa rahisi kidogo. Kwa hiyo hapa nitakuwa naweka tishu usoni kabla haijakauka. Kisha unaweka kabla haijakauka kwa sababu tunatengeneza mask, okay? Kwa hiyo nitaweka tishu zangu usoni hivi. So wapenzi, baada ya kuweka hivi unapaka egg white juu yake, na hapa tunatengeneza peel off mask ambayo inasaidia kutoa zile blackheads, whiteheads, na pia inasaidia kutighten vitundu vyako, yani vitundu vyako vya ngozi pia vinasaidia kufunga, yani kukaza. Kwa hiyo tunachukua ile egg white yetu, ule uteute mweupe wa yai, tunapaka juu ya hiyo sehemu ambayo tumeweka tissue, okay?